Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya kucheza mchezo wake dhidi ya Polisi Tanzania na ule wa Coastal Union. Huku pia tukiangazia maandalizi ya kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam. Bila kusahau kuwa mwaka 2022 kwa wanayanga ulikuwa ni mwaka wa mafanikio. Naam, wiki hii kikosi cha Yanga Sports Club kilicheza mchezo wake dhidi ya Polisi Tanzania na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika ligi kuu ya NBC. Huku magoli ya mchezo huo yakifungwa na Fiston Kalala Mayele, Jezi Moloko pamoja na Clement Mzize.
Big brain defender Dickson Job, akili ni nyingi huyu, akili ni pipa zimejaa pomoni, sio akili kisoda, akili nyingi. Babu Kaji Salma Abubakar anateleza tu, Mido Bamia anayumba sasa. Super Ben Bernard Morrison ndani ya penalty area, weka cross, Jesse Ducapel Moloko. Polisi Tanzania wamebana, wameachia, wamepigishwa kwata wao kwa kwa kwa. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Mlilo Jumanne Mlilo kimya, mwanaume wa shoka huyo anaangalia timu yangu ya polisi na chapa pasi mahaba ikamkuta Super Ben Bernard Morrison akadash chenga ya kwanza ile. Jesse Moloko anamimina mpira ndani ya kamba. Polisi Tanzania wanaona shetani amepita mbele yao. Nini kimetokea? Anaikandamiza goalkeeper licha ya kuwa kazini, ameamulia patupu, ameamulia mchanga tu, mpira ndani ya kamba, bao moja kwa Yanga. Hiki Sure boy, pasi ya kisigino, ameondolewa katika njia, ni free kick. Yupo chini Jesus Ducapel Moloko. Awio kama ni Awio ana kadi ya njano, kama ni Awio ana kadi ya njano aliyoonyeshwa dakika ya 55. Dakika ya 75 inakwenda sasa. Awio Ambrose, wow! Ni kadi ya pili ya njano, ni kadi nyekundu sasa kwa Awio Ambrose. Dakika ya 75 ya mchezo alicheza ni foul, ni clear foul. Awio alikosa mpira akaenda kwenye mguu wa Jezi Moloko. Ni kadi sahihi ya pili ya njano. Hivi anaonyeshwa kadi ya pili ni nyekundu kwa wale ambao wanapoteza kumbukumbu. Dakika ya 55 ya mchezo alionyeshwa kadi ya njano kwa kuushika mpira kabla ya filimbi ya referee, aki-anticipate kwamba ni foul. Waliopo ndani mtiti, nje mtiti, mziki unaingia, mziki unatoka. Wewe fikiria, anaingia Stefani Azizi Kina Faridi Musa, anatoka Babu Gaju. Angalia substitution hizo. Timu ya wanaume Young Africans, timu dume nje dume ndani dume. Usajili bora kabisa ukiwa umefanyika chini ya wafadhili wakuu kampuni ya GSM ikiongozwa na rais na mkurugenzi Ghalib Said Mohamed, tajiri wa boli. Na hivi sasa bila shaka anapata burudani kwenye skrini kubwa ile, ukiangalia boli na vijana wake wanamuonesha kabumbu nzuri kabisa. Jezi Moloko anakwenda nje, Faridi Musa anaingia, Awio Ambrose kadi nyekundu. Kwa mujibu wa kanuni anakosa mchezo mmoja kwa sababu ni kadi ya pili ya njano kwa mchezo ujao. Faisal Mayele anamkia Dr. Khalid Aucho, nipe mali tuondoke. Stefani Azizi Ki, funguo iko wapi? Joyce Lomalisa anaweka cross ndani, namkuta nani? Faridi Musa anamwekea Mayele. Mayele! Yes! Fisto Kaka, unajua anawachumu wananchi ambao sasa wanapata ubaridi, wanapata upepo wa bahari ya hapa. Shabiki naye anasema Mayele, hello, tupo hapa. Stephane Aziz Ki alifungua, ikapigwa cross dongo, ni kama mali imekufa hivi. What a turn, what a striker. He was born to score. Alizaliwa kufunga mwanaume huyu. Striker Mkongomani mwamba anaongoza sasa tebo wafungaji bora. What a goal, what a turn. Simu imepigwa 0123 0123. Hello General, assalamu alaikum. Bila shaka sema walaikum salam shehe. Jessica Manji na wenzake wanatetema kwa niaba ya Mayele ambaye hakutetema. Federation Cup mabao 4 kati ya 8 walioshinda kwa 0. Aziz Ki akikaa hivyo, kuna watu wanakumbuka kitu, wanakumbuka mbali. Atapiga vile vile na achelewi kurudia huyo mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Goalkeeper pressure inapanda inashuka, anawaza sijikawa yale yale. Stephane Aziz Ki, mpira mtoko, Simon Mzize, one touch, one goal. Amegusa ya kwanza, amefunga bao. Young talented striker, kipaji cha ajabu kabisa hii. Wote Arsenal anamfuata, Juma wa Shaban, Sada Bemba anamfuata, Bernard Morrison anamfuata, Aziz Ki anamfuata. Unajua inamaanisha nini? Shuti kali lile, moto wa Stephane Aziz Ki unamkuta Clement Mzize, kijana mdogo ambaye amepandishwa kutoka Yanga B. Mpira wa kwanza ametoa ulimi kama nyoka mkali mwenye sumu ya kutisha. Bao la pili NBC Premier League, bao la pili kwake.
Baada ya mchezo huo, kikosi cha Yanga Sports Club kiliingia tena dimbani dhidi ya Coastal Union na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, huku Fiston Mayele akiendelea kupeleka kilio kwa wapinzani.
Joyce Lomalisa kama kawaida anampunguza, anamtafuta Mayele, Fiston Mayele ni mfalme wa Jangwani. Fiston Kalala Mayele. Yani ingekuwa kama kwenye mziki hivi ungesema ni kama akina Diamond Platnumz la Mayele. Beki mstaarabu wa kupanda na kushuka, anaweka ndani kule, cheza Mwamnyeto. Stephane Aziz Ki inaweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio. Kuna nafasi, kuna mashimo mawili baada na ushuka mpira anamwekea Fiston Kalala Mayele, msanii Mayele, Mayele, mama we, mama pa pa, hamjambo, pa pa, akawaimbisha wimbo, akawachezesha bolingo, akawachezesha mapiano, akawachezesha bongo flavor. Stephane Aziz Ki na mali. Stephane Aziz Ki bado anabembeleza. Stefane kwa mguu wake wa kushoto wa dhahabu. Stephane Aziz anageuka, Faisal ni muuaji kutoka Zanzibar, kijana aliyekuja na boti za Azam akavuka maji tu. Bisa NBC Premier League ni master Feisal Salum Feitoto Abdallah anapiga pasi dochi ile, shuti dochi lile, goalkeeper angefanya nini? Wananchi wanasema wewe ni wetu, nakupenda sana Faisal.
Mara baada ya mchezo huo, kikosi cha Yanga kiliingia tena kambini kujiweka imara katika michezo yake inayofuata ya ligi kuu ya NBC, huku safari hii wakiwa wanajiandaa na dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Azam FC. Naye makamu rais wa kikosi cha Yanga Arafat Haji anaelezea mwaka huu ulikuwa ni wa aina gani kwa upande wake na wanayanga kwa ujumla.
Tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana tunapocheza na Coastal Union, lakini kwa sababu ya ubora wa timu yetu ambao mwaka huu tumezidi kuiboresha, Tofauti ilionekana baina ya michezo iliyopita tulikuwa tukicheza na Coastal Union na mchezo wetu wa jana. Kwa hiyo ni furaha kwetu kama viongozi, lakini pia ni furaha kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young African Sports Club kuweza kuendelea kupata matokeo mazuri katika msimu huu, na tunapoelekea katika kukamilisha mwaka 2022 tunatarajia tuufunge mwaka pia na matokeo mazuri kama tulivyokwisha uanza.
Na msema ni mchezo ambao ni mgumu sana mnapokutana na dhidi ya Coastal Union. Tukikumbuka mara ya mwisho Yanga dhidi ya Coastal Union katika fainali pale CCM Kirumba, magoli 3-3 mpaka hatua ya penalty ile ndio inaenda kuamua Young Africans anakuwa bingwa wa kombe la Azam la shirikisho. Pengine mchezo wa jana kabla ya kucheza, uongozi kama mliweza kukaa kukutana na wachezaji kuambia ni aina gani ya mchezo mnaenda kukutana nao, au mlimwachia jukumu ni kocha tu peke yake?
Wachezaji wetu walikuwa wanajua umuhimu wa mchezo wa jana, na hata kabla ya mechi mimi baadhi ya wachezaji nilizungumza nao, wao wakaniambia kwamba ni payback ya ule mchezo tuliocheza na Coastal wakati wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam pale Sheikh Amri Abeid Arusha. Na jana wachezaji walidhamiria kulipa kwa kile kilichotokea katika mchezo wetu ule wa fainali. Ndio maana muda wote timu yetu ilikuwa inasogea kwa nguvu na kasi katika lango la Coastal Union katika kuhakikisha tunapata matokeo mapema, na tunamshukuru Mungu tulianza kupata matokeo hayo mapema mwanzoni mwa mchezo ule na hatimaye tukamaliza mchezo vizuri zaidi.
Mchezo unaokuja mbeleni ni dhidi ya Azam FC, mchezo mkubwa kweli kweli kwa sasa hivi unapozungumzia ile michezo mikubwa, basi Young Africans dhidi ya Azam FC ni mchezo mkubwa, hasa tukiona Azam TV kile wanachokifanya kupromote mchezo huo. Ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Kinachonifurahisha zaidi ni jina ambalo huu mchezo umepewa, na naona tayari ni jina ambalo limekwisha kubalika. Unapozungumzia Tanzania, pamoja na kwamba makao makuu ya Tanzania ni Dodoma, lakini unapoizungumzia Tanzania unaizungumzia Dar es Salaam. Huu mchezo unaitwa Dar Derby. Inaonyesha ni ukubwa wa mchezo huu ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini ukubwa wa timu ambazo zinakwenda kukutana, ukubwa na upana wa vikosi ambavyo timu zote mbili hizi zimeboresha katika usajili wa mwaka huu. Utakuwa ni mchezo mgumu. Kama mnakumbuka mchezo uliopita tulitoka sare ya 2-2 na Azam, na hadi leo wakati tunazungumzia mchezo huu wa raundi ya pili, tangu ligi hii ianze hakujawahi kuchezwa mpira mkubwa ama mchezo mzuri wa football ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, ukiachilia mchezo ule ambao Yanga walicheza na Azam. Kwa hiyo tunatarajia mchezo wa kesho kutwa tarehe 25 utakuwa ni mchezo bora zaidi, mchezo ambao utakuwa umejaa ufundi kutoka kwa timu zote mbili, lakini ni mchezo ambao Yanga tumejiandaa kwenda kuhakikisha tunapata matokeo, tunakwenda kuwapa furaha wananchi, tunakwenda kuwapa zawadi ya kufungia mwaka wananchi kabla ya mchezo wetu wa mwisho na Mtibwa. Lakini ni mchezo ambao tunakwenda kucheza na mtu ambaye hatujapishana naye mbali katika wingi wa point katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo tunahitaji kupata pointi tatu ili tuweze kujihakikishia yale makazi yetu pale kileleni kuwa yako salama zaidi.
Tukitoka hapo tuhamie kidogo kwenye mwaka 2022 wenyewe. Kwa upande wako mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa aina gani hasa ukizingatia tunaenda kuuacha mwaka huu, na ukizingatia mwaka 2022 ndio mwaka ambao ulifanyika uchaguzi mkuu ambapo wewe sasa hivi ndiye vice wa Young Africans. Kwa upande wako wewe mwaka 2022 ulikuwa mwaka wa aina gani?
2022 ni kwa kweli ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na mambo mengi, lakini kwa ujumla wake ni mwaka ambao ulikuwa mzuri sana kwa upande wa wangu binafsi, lakini kwa upande wa taasisi ambayo naiongoza ya Young African Sports Club. Ni mwaka ambao tuliweka historia kubwa sana katika mpira wa Afrika kwa kuweza kufanya parade kubwa sana kuwahi kutokea katika bara la Afrika, parade ambayo ilizungumzwa na kila mwanamichezo, parade ambayo kila mtaalamu, kila ambaye anafuatilia mpira wa miguu ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Afrika aliishuhudia na waliisema na waliisifia kwa mfano ule ambao tuliuweka kwa kipindi kile. Kwa hiyo ni tukio moja kubwa ambalo kwa mwaka 2022 liliweka Kufanya huu mwaka uwe na mafanikio sio tu kwa Yanga, lakini pia kwa mpira wa Tanzania, kuitambulisha Tanzania kwamba kuna vitu ambavyo vinafanywa nje ya mipaka ya Afrika, kumbe vinaweza kufanyika ndani ya mipaka ya Afrika na vikafanyika Tanzania, lakini vilifanywa na Yanga. Lakini 2022 tuliumaliza msimu tukiwa mabingwa, na tukiwa mabingwa bila ya kupoteza mchezo wowote kwa mwaka huo, na tukaweka historia hiyo nyingine. Lakini ndio mwaka ambao Yanga imekwenda kuanza kuitumia katiba yake mpya iliyopitishwa na wanachama kwa umoja wao mwaka 2021 mwezi Julai, na kwa mara ya kwanza katiba hiyo imeanza kutumika mwaka 2022 katika uchaguzi huu ambao ulimaliza mwezi Julai vile vile mwaka 2022. Kwa hiyo haukuwa uchaguzi rahisi, uchaguzi ambao ulikuwa na kila kiongozi wa Yanga ambaye alikuwa na sifa za kuchaguliwa kuwa kiongozi, lakini wanayanga wakachagua viongozi ambao waliwaona walikuwa na sifa zaidi kuwashinda wengine na kuiongoza taasisi yao. Lakini kutokea hapo wanayanga waliamua kwamba uchaguzi umemaliza, sasa tunakwenda kwa sauti moja katika kuhakikisha timu yetu inatetea mataji yake yote, inakwenda kubeba upya mataji yale ambayo tunayatetea, lakini tunakuwa na umoja na tunaendeleza ule mchakato wetu wa mabadiliko. Jengine la mafanikio kwa mwaka 2022 ni kuweza kuzindua website yetu mpya, kuweza kuanzisha ama kutoa application zetu mpya ambazo zimeboreshwa zaidi, zinazowapatia wanayanga taarifa lukuki za timu yao, lakini ambazo zinawapa features nyingi za wao kuweza kuwa karibu na timu yao. Lakini ndio mwaka ambao tulikwenda kuanzisha kadi za kidijitali ambazo kila mwanachama anaweza kupata kadi yake na kuitumia kadi hiyo, ambapo inamfaidisha katika kutambulika uyanga wake, lakini kuweza pia kuitumia kuingilia viwanjani, kuweza kupata discounts katika maduka tofauti ya mfadhili na mdhamini wetu GSM. Mwaka huo huo, kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania, Yanga tumeanzisha, pamoja na kwamba tumeanzisha kadi hizi za kidijitali, tumeboresha kwamba kadi hizi ziweze kupatikana hapo hapo. Kwa hiyo ni mwaka ambao umejaa mafanikio mengi sana kwa Yanga chini ya uongozi huu ambao uko chini ya rais wetu Engineer Hersi Said na kamati nzima ya utendaji, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiboresha Yanga, tunahakikisha Yanga inakwenda mbali. Lakini kubwa zaidi kwa mwaka huu ni ule ushindi ambao tuliupata dhidi ya Club Africain pale mjini Tunis. Ule ndio ushindi ambao ulikuwa unaenda kuufunga mwaka 2022. Furaha yake naamini mpaka leo wana Yanga wanayo na wataendelea kuishi nayo, na ushindi ambao utaishi milele katika historia ya mpira wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania inakwenda kushinda katika kaskazini mwa Afrika na kuqualify kwenda raundi inayofuata. Kwa hiyo ni mwaka ambao sitausahau, ni mwaka ambao utakwenda kwenye vitabu vya kumbukumbu na historia.
Hata hivyo, Yanga TV haikuishia hapo tu, ilifunga safari mpaka Avic Town na kukutana na meneja wa Yanga Walter Harrison na kueleza jinsi ligi ilivyokuwa mzunguko wa kwanza pamoja na kuelezea mwaka wa 2022 ulikuwa mwaka gani kwa Yanga Sports Club.
Kwanza kabisa ni kuizungumzia raundi ya kwanza ambayo imekuwa na ushindani wa hali ya juu, lakini tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumeweza kupambana na kwa baraka zake tumeweza kuwa kwenye kuongoza ligi mpaka raundi ya kwanza inapomalizika. Jambo la kumshukuru Mungu. Lakini cha pili ni kuweza kufocus sasa na kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaenda kuiapproach raundi ya pili, raundi ya lala salama na raundi ambayo inaenda kutoa maamuzi nani ambaye atakuwa bingwa wa NBC Premier League kwa msimu huu wa 2022-2023. Kwa hiyo kwa kile ambacho tumeweza kukifanya kwenye raundi ya kwanza tunatumaini Tutaongeza umakini zaidi, tutaongeza juhudi zaidi na kuhakikisha kwamba tunakusanya maximum points na kutupa nafasi ya kuweza kutetea taji letu. Kwa hiyo kikubwa ni kuona jinsi gani ambavyo tunaongeza kila juhudi ndani na nje ya uwanja kuhakikisha kwamba timu inakuwa vizuri kwa maana ya kutrain, kupata muda mzuri wa kupumzika na kupata mazingira mazuri ya kuweza kutekeleza kazi yao.
Naye meneja habari na mawasiliano wa kikosi hiko Ali Kamwe, baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union, aliweza kuelezea mchezo huo huku akisema wanajiandaa vyema kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC.
Kwenye ligi popote pale duniani against title contenders, kama unashinda dhidi yake, maana yake hautengenezi gap dhidi ya mtu ambaye yuko chini, una create gap kati yako wewe na mtu ambaye mnawania ubingwa. Kwa hiyo sisi kama tutachukua alama tatu dhidi ya Azam FC, maana yake tumepunguza nguvu ya mtu ambaye tunawania naye kwenye ubingwa. Ni mchezo mzuri in terms of quality, wako na quality nzuri kwenye squad yao, tuko na quality nzuri kwenye squad yetu, wako na fomu nzuri kuja kwenye mchezo huo kama ambavyo tuko sisi pia. Kwa kila shabiki wa football anaenjoy sana mechi ya Yanga na Azam kwa sababu ile pressure ambayo ungeipata kwenye dabi ya Kariakoo, mara nyingi pressure inakuwa kubwa sana, alafu burudani ya kiufundi inakuwa ndogo, lakini kwenye mechi ya Azam na Yanga kwa sababu hakuna pressure yote ya utani, hakuna pressure ya nini, it's all about 90 minutes, it's all about football. Watu wana enjoy sana mechi ya Azam na Yanga kwa sababu ya hizo ushindani wa kimbinu.
Nao mashabiki wa Yanga Sports Club wameendelea kutamba mara baada ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union ambao waliibuka na ushindi wa mabao 3, huku pia wakielezea tambo kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam FC.
Naona kikosi cha kocha wetu Nabi kiko vizuri.
Yaani Yanga akitoka mtu na akiingia mtu hamna tofauti, na walioko benchi wote ni hatari, walioko ndani ni hatari. Yanga kama moto, Yanga ni fire, ni burudani. Ukitaka ushushe pressure ni Yanga, ulale kwa raha ni Yanga.
Matokeo yamenifurahisha mno kuona anatetema.
Kila kitu kinaenda vizuri. Naona na hizo wanatufurahisha. Ndio maana tunaona wasajili wanaosajili afu tuone kikosi kinaendeleaje.
Azam wanajitahidi kutaka kujifananisha na sisi, lakini sisi tutaenda kuwaonyesha kwamba sisi ni wakubwa na sisi tumejipanga na sisi tupo imara zaidi ya wao.
Azam wakae mkawakula, wakae mkawakula vipi? Yanga hii sio Yanga iliyopita. Yanga hii unbeaten tulianza baada ya kutoka na nani kufungwa na EF. Ile tulioianza tena nataka tufikishe tena 49 na zaidi.
Jumapili hatoki. Kwa sababu Jumapili afu ni siku ya sikukuu, kuna sikukuu hizi itakuwa sikukuu mbili. Kuna sikukuu ya Krismasi na sikukuu ya Yanga. Ushaelewa bwana? Kwa zote ni sikukuu hizi. Kwa hiyo nina imani Azam hatoki.
Hao wengine ni watani zetu tu, wengine hao jirani zetu hapa ni watani, lakini dabi sasa hivi ni Azam na Young Africa. Na mchezo huu utakuchezwa saa 2:15 pale kwa Mkapa. Sisi tuna imani kwamba timu yetu ni mzuri na tunapata matokeo. Na kiangalia Azam jinsi walivyosajili usajili wao msimu huu wamejitahidi kwa kiasi kingine, lakini Yanga tumefanya usajili ambao kwa Tanzania bara, Afrika Mashariki na Kati hakuna timu ambayo inaweza ikaikaribia Yanga kwa quality player tuliokuwa nao. Kwa hiyo sisi Yanga Africa wanachama na mashabiki, kazi yetu ni moja tu, kwenda uwanjani kushangilia timu yetu, kuhakikisha Mayele anatetema na sisi tunapata burudani na point tatu.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.